Hivi unakumbuka safari yako ya kwanza kutoka nje ya nchi ilikuwaje?
Ndio.
Eh.
Kwanza mi safari yangu ya kwanza ya kusafiri nje ya Afrika naweza kusema nimepata nikiwa hapa Kings FM, nikiwa Njombe.
Mm. Mm.
Ilikuwa mwaka 2022, na safari yangu ya kwanza ilikuwa kwenda London.
Mm. Mm. Okay.
Wakati napata hiyo taarifa kwanza nilitetemeka, yani nilikuwa like, ndo mimi kweli?
Mm. Yeah.
Na Sofia nadhani ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja sana. Yani Sofia nadhani ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yangu kuliko hata mimi ambavyo nayafurahia.
Mm.
Mimi naweza nikapata good news, nikamwambia Sofia nimepata good news hivi.
Yeah.
Sofia anaanza kulia kabla mimi sijalia.
Mm.
Yani like anakuwa extremely happy kuliko mimi. Kwa hiyo wakati napata hii safari nakumbuka mtu wa kwanza kumwambia kabla hata sijamwambia mamangu nilimwambia Sofia.
Yeah. Mm.
Alafu tukacheka, tukaanza kupambana sasa pamoja, tunafanyaje na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Na nakumbuka nilikuwa mimi bado ni programs director, nilikuwa bado mkurugenzi wa vipindi na maudhui Kings.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wakati nimemwambia boss Deo kuko hivi na hivi, na by the time bado Hamasa wanatu consult, Hamasa wakaja na wazo wakasema Imani saizi kwa level uliofikia, wakamwambia Deo Imani kwa level aliyofikia sasa hivi sawa ni programs director, lakini bado yeye ndo anaye yupo in charge kwa kila kitu.
Ndio. Mm. Mm.
Nadhani ni wakati sahihi wa Imani saizi kupandishwa cheo.
Mm. Mm.
Anavyoenda London kwenye hii conference asiende kama program manager, aende kama manager wa Kings FM.
Mm. Okay.
Na nakumbuka wakati naenda kwenye ule mkutano, haukuwa mkutano ambao unahusiana na mambo ya media, ulikuwa unahusu mambo ya harakati zangu za haki za kidijitali.
Mm.
Na ni program ambayo inahusu change makers. Yaani kwangu mimi ilikuwa kama muujiza fulani hivi. Kwa hiyo nakuja kuandikiwa ile barua kwamba kuanzia sasa umekuwa promoted. Kwa hiyo yani bado niko shocked, huku napata taarifa ya kwenda London, huku nina taarifa ya kupandishwa cheo, kwa sielewi nifurahie nini kwa wakati huo.
Yeah. Yeah. Mm.
Na nakumbuka pia hata timu ya Kings ilinisupport sana. You guys were very happy for me. Yani jamani, Imani unaenda nini na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Ilifika time hata watu wanashindwa kuniita manager, wanashindwa kuniita program director, wanashindwa kuniita boss. Yani watu wamechanganyikiwa kutokana na lifestyle ambayo tunaishi.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwanza ni safari ambayo nilifurahia. Ukiacha tu kuifurahia, ni safari ambayo ilinipa status kubwa sana kama mwandishi wa habari kijana na mdogo.
Mm.
Lakini pia ili set bar fulani kwa Kings.
Mm.
Wakati nimeenda pale, watu mitandaoni walikuwa wanatania, meneja wa kwanza wa mkoa wa kusafiri nje ya nchi, sijui nini na nini, Njombe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na nakumbuka hata baadhi ya watu mimi niliwafuata personal nikasema msiichukulie, yani tusiichukulie hii kama kitu fulani cha kujidai na kuwafanya watu wengine wawe chini.
Mm.
Kwa sababu unajua watu tulianza ile milinganisho, meneja wenu amewahi kwenda London, meneja wenu amewahi kwenda kusafiri kwenda wapi, na mimi sikupenda kitu kama hicho.
Yeah.
Nikasema jamani tuache, hii ni hatua ya ukuaji na nini na maisha hatua, na tunaendelea kujifunza.
Na manake hapo ndo ilikuwa nakuja swali langu la pili, nadhani sasa umejibu kwa moja ama nyingine, lakini kama unaweza ukaongeza zaidi, ilikuwa kwamba sasa baada ya kupata nafasi ya kuweza kutoka nje na safari zako ziliwezaje kuleta mabadiliko katika taasisi yako? Baada ya kupata hizo exposure. Yeah.
Kwanza unajua unavyosafiri unajifunza.
Yeah.
Wenzetu wanafanyaje kazi.
Mm.
Mimi wakati safari zangu nyingi nikisafiri nakutana na waandishi wa habari mbalimbali, lakini sio tu waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa mashahidi.
Mm.
Kings FM imekuwa ikiendeshwa sio tu kama chombo cha habari, kama taasisi pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza pia taasisi nyingine wanaendeshaje, teamwork yao ikoje, staff wao wana behave vipi, uongozi una behave vipi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilinisaidia mimi kucement ile philosophy yangu, na kwa namna moja ama nyingine ilinipa, niliringa kidogo kwamba kumbe I'm on the right track, kwamba philosophy yangu ni nzuri na inalipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikijifunza kutoka kwa watu wengine, lakini nikihusianisha kwamba sisi wenzetu wako hatua hii, sisi tuko hatua gani na wapi tunaweza ku improve.
Mm. Yeah.
Na mara nyingi nilikuwa nikirudi na share na timu yangu ya ubunifu, timu yangu ya management, jamani nimesafiri, nimeenda nchi fulani, nimeona hivi na hivi, nadhani hiki kitu tunaweza tukakilocalize kwa namna hii.
Mm.
Na nyinyi pia mlikuwa mkinipa mawazo kwamba Imani, kwa hili tunadhani hapa tunaweza kufanya hivi.
Mm.
Nakumbuka wakati tuna discuss event zetu, sikumbuki ilikuwa event gani, Mfaume utanikumbusha. Tukasema tufanye road show.
Mm.
Wewe ndo ukaja, ilikuwa kapu la Christmas. Wewe ndo ukaja na wazo tuchukue boda boda.
Tupande bodaboda, tufanye nini.
Yeah.
Nadhani ni kitu ambacho tulikilocalize vizuri sana kiasi kwamba hii imekuwa ni style yetu ya Kings, eh?
Yeah, na kilikuwa poa sana.
Watu mitandaoni wanatuambia jamani, mtaanguka na hizo bodaboda na nini, lakini tumekuwa tukifanya events ambazo zimekuwa unique sana hata kwa hizi media kubwa ambazo zimekuwa zikifanya, na kuna vitu tu tuseme wazi wanaiga, lakini kwa sababu wenzetu ni wakubwa, unaona kama wao ndo wameanzisha.
Safi. So nimependa, nimejua ile safari yako ya nje na umezungumzia kitu cha nimeona hapo kuna kitu cha YP, ni YPC, eh?
Youth Peace Challenge.
Yeah, Youth Peace Challenge.
Yeah.
Hiyo ni tuzo ambayo ulipata, eh?
Nakumbuka ilikuwa ni tuzo yangu ya kwanza ya kimataifa, na bahati mbaya kutokana na corona sikuweza kwenda Korea.
Yeah.
Ilitakiwa niende Korea Kusini. Bahati mbaya corona iliingilia hapo katikati.
Yeah.
Lakini Bwana Mungu ana mipango yake. Hii safari wakati mkuja mimi hata hati ya kusafiria sikuwa nayo na nilikuwa bado nasoma nadhani. Wakati imekuja sasa, jamani tutasafiri na nini, ndo naanza kuombea passport na nini. Safari ikaahirishwa. Lakini nakuja kupata safari ya London tayari nina passport, maana siwezi kuanza kuhangaika. Kwa hiyo naweza kusema ile ni tuzo ambayo kwanza huwaga naiheshimu kwa sababu ni tuzo ambayo niliipata. Ukifuatilia mimi professional track yangu, sikuwahi hata kuandika story moja kuhusu mambo ya peace na vijana.
Yeah.
Yeah? Kwa hiyo ile ni tuzo ambayo niliipata. Kwanza nilikuwa naandika na bahatisha. Nakumbuka nilikuwa kijijini kwa bibi yangu, naambiwa hebu kuna fursa hiyo, hebu try this. Na mtu alionipa alikuwa ni moja kati ya mentors wangu. Nikasema ngoja nisimuangushe. Afu nikifikiria niko kijijini, sina shughuli sana kubwa ya kufanya. Nakumbuka ilikuwa likizo ya Disemba. Kwa hiyo nikakaa nikaandika, nashangaa natumiwa email kwa Kikorea. Mimi sizungumzi Kikorea, sijui. Inabidi nitafute Google Translate na nini, nikawatumia email, jamani mimi sielewi Kikorea, email zingine naomba mnitumie kwa Kiingereza. Then nikaambiwa bwana umeingia kwenye round ya pili. Kwa sasa hizi inaingia public vote, watu inabidi wakupigie kura. Kwa hiyo tunaweka essays zenu wote ambao mmeandika insha, wanasema kwa Kiswahili, watu wasome, wakisoma wapige kura essay ambayo ni nzuri. Unaingia kwenye website iko Kikorea. Nauliza Watanzania, jamani nipigieni kura, wananiambia hatuelewi Kikorea. Nikakata tamaa, nikasema bwana kama essay yangu nzuri itapita. Nikashangaa naambiwa umeingia top 10. Na nikiangalia Mtanzania peke yangu, sio tu Mtanzania kutoka Afrika, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ilivyokuja ceremony ile ya kwamba sasa ndio tunatangazwa washindi, Korea ilikuwa nadhani ilikuwa mchana, halafu huku Tanzania ilikuwa asubuhi saa 11. Mimi nimepanga geto langu pale Kijitonyama Dar. Nimeshika simu yangu hivi, wenzangu wote nikiangalia pale kwenye Zoom meeting wote wamekaa kwenye makompyuta, yani wako hivi wamerelax. Mimi sasa nimeshikilia simu yangu. Mtaenda kuitazama ile picha mkipita mtandaoni, Mfaume umenikumbusha mbali sana. Peke yangu ndo nimeshika kasimu hivi, wenzangu wote wamerelax, wako kwenye makompyuta, wako kwenye manini. And of course it was a very first experience. Na nakumbuka hata wakati tunavuka hatua nyingine tukaambiwa kwamba kaeni kwenye sehemu ambayo ina network ili tuweze kufanya hii interview vizuri, manake uielezee essay yako. Nikiangalia network yetu hapa, nilienda kuomba kwa brother wangu Kennedy Mmari, nikaenda kuomba ofisini kwake, naomba bwana nije nifanyie interview ofisini kwako, na ni asubuhi. Kwa hiyo naweza kusema hii ni tuzo ambayo mimi ilinionyesha mwanga kwamba kumbe unaweza. Vijana wengi tunaamini kwamba ili mtu labda upate tuzo ama upate kitu fulani lazima uwe na network, ujuane na watu ama ufanye nini, lakini mimi wale watu nilikuwa siwajui. Mpaka nakuja kushinda ile tuzo siwajui. Mpaka tunakuja kupata ile publicity siwajui. Nakumbuka by the time nilikuwa nafanya media management mentorship pale EFM, ndo napata hiyo taarifa, kila mtu anashangaa. Na Azam wanakuja kuniita, bwana njoo ufanye interview, tunaona hiki kitu ni kubwa na nini. Yaani bado mimi mwenyewe niko kwenye wenge. Sielewi na nini na vitu kama hivyo. Kwa naweza kusema hilo ilikuwa ni tuzo yangu ya kwanza ya kimataifa na ni tuzo ambayo ilinimotivate sana na ilinipa nguvu kama kijana kuendelea kupambana na kusimamia kile ambacho unakiamini. Na bahati nzuri ile organization ilikuja kuniamini tena. Miaka miwili mitatu nimekuwa jaji wa yale mashindano. Ni mwaka huu tu ndo sijawa jaji kwa sababu nilikuwa bado tayari na mambo mengi, lakini miaka miwili nyuma nimekuwa jaji kuona washindi na nini, na nilifurahi kuona katika time ambayo nimekuwa jaji kuna Mtanzania mwingine alishinda.
Safi. Sasa hiyo pamoja na harakati zako zingine, naona huko unafanya harakati pia za kuwajenga wanawake na vitu kama hivyo. Hayo yote yamewezaje kuleta mabadiliko katika taasisi yako ambayo umekuwa ukiongoza?
Kwanza imewapa moyo.
Yeah.
Mtu kama Dora wakati anapewa task anaambiwa kwamba unaweza kuwa program director, nadhani alikuwa anaogopa. Alikuwa kama pia na yeye hajiamini kama anaweza kufanya kitu kama hiki na nini, lakini mimi nikamwambia kwamba unaweza na niko hapa kukuassist.
Yeah.
Kwa hiyo hizi kazi za women empowerment kwanza imenisaidia kujenga imani na wanawake wengi. Mimi huwa najiambia kwamba kama mimi naweza, naamini pia kuna mwanamke mwingine anaweza.
Anaweza.
Kwenye management yetu hapa Kings tuko wanawake watatu na nyinyi wanaume mko wawili, na mnaona jinsi ambavyo gurudumu linaenda, hatuteteleki.
Mambo yanakwenda.
Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii imecement mimi kuamini kwamba wanawake tunaweza, lakini pia imeniongezea chachu na mimi kushiriki, kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi katika hii tasnia ya habari na kwenye vyumba vya habari. Na pia nadhani ina motivate wanawake wengine ambao hata wako nje. Lakini pia hii imani ya kuempower wanawake imetusaidia sisi kama Kings, hata nyinyi akina Mfaume, kuona kwamba hata these women can lead.
Yeah.
Mnatusikiliza, tunakaa pamoja, tunawapa mawazo. Kuna muda sisi tuna mawazo makali kuliko nyie, kuna muda na nyie mna mawazo makali kuliko sisi. Kwa hiyo imeweza kulainisha, naweza kusema ile baa ambayo ilikuwa imesetiwa mwanzoni. Mimi mara nyingi huwa nasema naamini kwamba hata wale watu watano walio resign wengine walikuwa na ile imani kwamba tutaongozwaje na mtoto mdogo alafu mwanamke.
Yeah.
Lakini sasa hizo wanavyoona mambo yanaenda, kuna baadhi mnaona wamerudi kwamba kumbe mambo yanaenda na vitu kama hivyo. Lakini pia kila mmoja pale Kings FM naweza kusema awe mwanamke awe mwanaume anaona kwamba yeye ana value. Unajua unaweza kufanya kazi kwenye taasisi afu unajiona kwamba mimi niko tu hapa nasindikiza.
Yeah.
Lakini pale Kings sasa hizi kila mmoja ukimuuliza una mchango gani kwenye Kings, mtu anasimama kwa nguvu anakuambia mimi nimesaidia hiki, nimefanya hiki, kwa kila mtu ana recognize mchango wake. Na unajua hata kwenye ile familia wanasema mwenye usipokuwa na hela unaambiwa nyamaza. Mtu anakuwa na confidence ya kuzungumza ama confidence ya kufanya kitu kwa sababu anajua nina mchango fulani. Kwa sisi pale Kings mchango wetu sio pesa peke yake. Mtu anaamini kwamba tumemwaminisha kwamba wewe maarifa yako yanaweza kututoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Lakini hiyo pia imetusaidia sisi kuanzisha hata kipindi cha wanawake pale ofisini kwetu. Tuna kipindi ambacho kina empower wanawake na tunawapa hiyo spotlight kubwa. Tumekuwa na kampeni mahususi kwa ajili ya wanawake, na nadhani Njombe na nyanda za juu kusini wakitaja kwamba wadau ambao wanasaidia kusimenti ushiriki wa wanawake kwenye sekta mbalimbali hawataacha kuitaja Kings.
Imani, ukivua wanaharakati, ukivua umeneja, ukabaki Imani nje ya hizi kazi, unapenda nini ambacho unakifurahia sana?
Mimi nafurahia sana kukaa na rafiki zangu. Na ninapenda sana, nadhani maisha yangu yamekuwa ya kitaaluma zaidi. Kwa hiyo kiasi kwamba hata nje nikiwa saizi sifanyi kazi, napenda kuzungumza na vijana labda ambao wako chuo, nawasikiliza, nawafanyia mentorship ambazo ni formal na informal, kuwasikiliza wanapenda nini, wengine nawashauri labda unafanya nini, na hii inanifanya kwamba niwe naandika maandiko ambayo yanawavutia wengi kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, kwa sababu na share experience na vitu vingine naandika kutokana na namna ambavyo nazungumza na watu. Unakuta mtu anakuambia mimi napenda kazi yako, napenda unavyo harakati zako, nisaidie uwe mentor wangu. Unamwambia okay, nikusaidiaje? Sasa ndo wewe uniambie kwa unavyoniona unatamani mimi nifanye nini? Kwa hiyo unakuta kwamba kuna baadhi ya watu sio kwamba hawawezi kufanya kitu, lakini wao wenyewe hawajui wanataka nini, hawajajua potential yao, na ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye hajajua potential yake. Ya unaweza kumsaidia kujua potential yake, lakini ni ngumu kama yeye mwenyewe hajui anatamani kuwa nani ama anatamani kuwa nini. Kwa hiyo mimi nje ya umeneja, nje ya wanahabari, mimi ni mdada fulani hivi msela, mshikaji.
Mpishi mzuri.
Kwenye upishi kweli mimi napika sana na nimekuwa nikiwapikia mara nyingi hata wafanyakazi wenzangu wa Kings.
Nikiwaletea chakula, nikiwaletea juice. Mimi napenda kupika na ninapenda nikikaa hivi nje mtu ananiona kama mtu fulani wa kwenda maclub, mabaa, manini, kwa mtu ambaye hanijui. Lakini ukishakaa karibu yangu utajua kwamba Imani ni mtu wa ndani sana. Nakaa nyumbani nitapika, jamani njooni tule, njooni tu enjoy na nini. Ndio maana nasema nina personal history na kila mfanyakazi wa Kings. Yeah.
Bibie. Imani umeolewa? Eh?
Mimi sijaolewa, ndio maana mnaona vidole vyangu vyeupe, havina pete ya uchumba wala pete ya ndoa.
Ah. Mm.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Nadhani kuolewa ni jambo ambalo halihitaji haraka. Mimi nadhani ni moja kati ya watu wachache ambao tunaishi nje ya peer pressure, nje ya pressure ya jamii na nje ya pressure ya kile kitu ambacho mtu anataka kiwe.
Mm. Yeah.
Mtu anakuuliza, mimi saizi na miaka 27.
Yeah. Yeah.
He, una miaka 27 hujaolewa, wenzako wana miaka 23 hawajaolewa.
Mm. Mm.
Kuna kile kitabu cha Ngugi wa Thiong'o anasema I will marry when I want. Kwa mimi nitaolewa nikiona niko tayari kuolewa.
Yeah. Okay.
Ya, nina mahusiano lakini tutaoana pale tutakavyotaka kwa sababu tunapanga.
Mm.
Mimi nafurahi boyfriend wangu tunazungumza sana na tuko wazi, yani ni washikaji.
Okay.
Nje ya mapenzi sisi ni washikaji.
Mm. Mm.
Kwa tunakaa tunazungumza, oya tuoane saizi, bado bado bwana, tu enjoy, tule kwanza maisha, tufurahie maisha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo
Mm.
nadhani mimi ni kati ya watu wachache ambao siko obsessed na ndoa na sina haraka.
Okay.
Yeah.
Na pengine ni lini iliwahi kutokea mahusiano yakawa yakasababisha kidogo ukapata shida katika ishu zako za management ama kufikia ndoto zako? Ni lini?
Natamani Sofia angekuwepo angenisaidia kujibu hili swali. Nadhani mimi ni watu wachache ambao mapenzi hayawezi kabisa kuvuruga performance yangu.
Ilisha kukwazo? Yes, okay.
Na sidhani nyinyi mtakuwa mashahidi. Mmeshawahi kuniona siku nimekuja, yani siku hiyo kaniambia kitu nikakwambia bwana achana na mimi? No.
Mm.
Yani ile inakuwa ni kitu nikikaa zangu ndani mwenyewe naumia na nini, lakini nitakapofika kuzungumza na wewe mpaka unijue sana kama Sofia labda ndo anaweza akajua.
Yeah.
Nadhani Sofia ni mtu pekee ambaye huwa anajua leo siko sawa ama leo niko sawa.
Mm.
Lakini nikikaa hata kwenye picha zangu mitandaoni wananiuliza, we dada hujawahi kununa?
Mm.
Mimi I always smile regardless napitia nini. Lakini sio kwamba sipitii changamoto za kimahusiano, napitia, lakini ni vile tu kwamba naamua kuyabeba mwenyewe na ninajitahidi sana kutofautisha kazi, taaluma na mapenzi.
Okay. Mm. Mm. Na lini iliwahi kutokea pengine katika ishu zako za management ukiwa ofisini, labda pengine watu unawaongoza wakawa wana changamoto za mahusiano na ulisolve vipi pengine changamoto namna hiyo?
Hiyo imetokea mara nyingi.
Yes, okay.
Mara nyingi na kwa watu wengi.
Na
Lakini kitu ambacho nafurahia, sijawahi kupata ugumu katika kutatua issue za mapenzi za wafanyakazi kwa sababu mimi ni kiongozi wao alafu ni mshikaji wao.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mimi na wao tunakaa, tunazungumza, tunapiga story.
Mm.
Nitamwambia, bwana Hazi vipi? Unapitia nini sasa hivi?
Yeah.
Hivi hivi na hivi na hivi, sikia.
Mm.
Nampa some stories hata personal. Unajua hata mimi nina mpenzi, napitia kwenye changamoto kama hivi na hivi, tutatue.
Mm. Yeah. Mm.
Tushapokea baadhi ya kesi pale mtu sijui kampa mimba huko katelekeza nini. Tunakaa bwana, mapenzi yapo, lakini hakikisha ukisababisha umeleta kiumbe duniani wewe kuwa responsible. Umekwama wapi?
Mm.
Nina bukuteni hapa, shika mwanangu, kanunue pampers ya mtoto na nini. Kwa hiyo imekuwa inasaidia kwamba kiasi kwamba hata mtu akiwa na matatizo atakuja ataniambia, oya Imani, hivi hivi na hivi na hivi, tunasolve yanaisha.
Mm. Mm.
Na nadhani hiyo imesaidia kiasi kwamba hata nyinyi hamtetereki sana, mkiangushwa huko tunawasikia vile vile, una sound Mfaume pale kwenye Kings Drive, jamani tunaendelea kwenye Power Ngwasuma pale unacheza sebene kama kawaida, lakini kuna maswaibu ambayo unakutana nayo.
Mm. Mm. Hatari. Mm. Hivi mabosi wako wakubwa, mabosi wako wakubwa, kuna wakati ilitokea pengine kuna kitu unaona kama hiki ni dream nzuri, ni wazo zuri katika kumove hii taasisi, lakini wao wakawa hawaoni, wakakulet down.
Kwa kweli naweza kusema sio kwamba nawapaka mafuta, mimi sio chawa.
Yeah. Mm.
Mimi naweza kusema ni moja wa watu ambao nimekuwa na mabosi ambao ni perfect sana.
Yeah.
Ukizungumza na mabosi zetu nadhani nyi wenyewe mnajua.
Yeah.
Leo pia mimi tulifanikiwa. Akija pale Kings tunasema jamani DJ kaingia, pigeni mziki, na yeye akajaa kwenye mfumo huo.
Mm. Yeah.
Akija Doroth naye pia ni hivyo hivyo.
Mm.
Ni watu ambao wako open minded, wako tayari kujifunza.
Mm. Yeah.
Hawajui sana kuhusu media, lakini ni watu ambao wako tayari kusikiliza.
Mm.
muda wowote.
Yeah.
Uwape tu mpango kazi ulionyooka. Kwa hiyo nadhani pia hii ni kitu ambacho labda baadhi yetu wanashindwa. Sio kwamba mabosi hawataki kupitisha idea, lakini labda ni namna ambavyo tunawa approach. Wanasema mbwa ukimjua jina hakusumbui. Kwa hiyo nadhani sisi tumewajua Dorothy na Deo vizuri kiasi kwamba tunajua tukitakavyoenda kupeleka, tunampa mpango kazi mzima, tunataka kufanya hiki, matokeo yake yatakuwa hivi, na lengo letu ni hivi, na tunataka kuachieve kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wakitusikiliza wanajua kwamba hiki kina work. Uzuri wa mabosi zetu ni kwamba ni watu ambao wanauliza sana, na sio kwamba wanauliza ili wakufelishe, wanauliza ili wajue wanakusaidia vipi ama unahitaji msaada gani.
Yeah.
Na ni watu ambao ukienda kuambia bwana, nyinyi mtakuwa mashahidi, sio plani zetu zote zimefaulu. Kuna zile ambazo zimefeli, lakini tulikuwa tukirudi tunawaambia kwa nini imefeli na observation zetu ni hivi, na labda tunaweza tukafanya hivi hii project ikasimama tena. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumekuwa na mabosi ambao ni very supportive, mabosi ambao ni open minded, mabosi ambao hawana mbambamba na hawana maneno mengi. Wewe ukiwaambia tu, leo ni bosi ambao ukimwambia bwana tajiri vua viatu, yeye ni mbunge. Leo umekuja studio bwana vua viatu.
Anavua.
Alafu kesho unamwambia unaona tukiboresha hii studio hapo hautavua viatu.
Okay, so mimi binafsi na nimekuwa nikifurahia sana uongozi wako. Yes, na nafurahia vitu vingi sana na nashukuru pia umekuwa ni supportive sana.
Nashukuru.
Hata siku moja ikija kutokea unaondoka Kings, eh? Yes, mimi ni mtu ambaye of course nitasikitika kwa sababu ya vitu vingi ambavyo umevifanya. Sasa hivi kwa mfano sana natokea pengine labda haupo tena Kings. Ni tabia zipi ambazo ungelipenda kuona viongozi ambao siku moja wanakuja wakawa nazo, na ni zipi ambazo hupendi kuona wakawa nazo? Yeah.
Mimi ikitokea, sio ikitokea, sasa hivi ambavyo natarajia kuondoka Kings FM,
Yeah. Yeah.
nitapenda kiongozi ambaye atachukua nafasi yangu atembee na hii philosophy ambayo tuko nayo, kwa sababu kwanza ni philosophy ambayo imetulipa kwa hii miaka 3 ambayo mimi nimekaa ufalmeni.
Yeah.
Ni philosophy ambayo imetuunganisha sisi kama wafanyakazi kwa pamoja, lakini ni philosophy ambayo sasa hivi naweza kusema kila staff anaielewa na ni rahisi hata yule mpya ambavyo anakuja kukopi, kwa sababu haambiwi copy philosophy, anaoneshwa namna gani anaweza kuikopi ile falsafa yetu. Tunafanya kazi pamoja kama mchwa, tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo natamani na ninaamini nimeshatengeneza watu wa hivyo. Saizi hata nikikwambia Mfaume unaenda kuwa meneja wa Kings, hautatetereka kwa sababu unajua meneja wetu alikuwa anafanya nini. Saizi tukisema Dora unatoka kuwa program manager, saizi unakuwa chief editor, unajua exactly nini unafanya kwa sababu Mfaume alikuonesha misingi ya kuwa chief editor inakuwaje. Tukileta marketing manager mwingine anaona, sio kwamba tu atajifunza kwa kuona, kuna maandishi, kuna sera zetu za kila sehemu, kuna policy zetu za kila sehemu. Kwa mimi sitapenda kuona timu yangu inaanguka. Mimi ni muumini wa kwamba, sio muumini wa ile kwamba nikiondoka niseme kwamba nilijua wataanguka. Yeah. Na hiyo haitakuwa sifa nzuri kwangu mimi pia katika maisha yangu ya kitaaluma kwamba alivyokuwepo Imani ilikuwa hivi, saizi kaondoka mambo yamekuwa hivi. Nafurahi sana miezi yangu 6 ambayo sikuwepo. Yaani naweza kusema nimefurahia kila kitu ambacho mmekifanya. Nimekuwa proud na timu yangu kila mahali ambapo nimekwenda. Hata bio yangu, nilikuwa kwenye media house kubwa sana duniani, Deutsche Welle, lakini biography yangu pale ukiangalia mimi bado ni staff wa Kings. Kwa nini? Kwa sababu ni timu ambayo naipenda, ni timu ambayo tumeishi kama ndugu. Ni timu ambayo kiukweli naweza kusema ilinifanya nifurahie maisha yangu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo natamani kuona hii timu ikiendelea hivi ilivyo. Na mimi hata kama naondoka Kings FM, mimi bado ni Kings FM. Mimi bado ni shabiki wa Kings FM. Mimi bado ni sehemu ya Kings FM kwa sababu nimekuwa sehemu ya mabadiliko mengi sana.
Nimekuwa sehemu ya milima na mabonde mingi sana ambayo tumepita. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Kings FM is home and it will always be home. Na anytime mimi nitarudi Kings, sio kwamba naondoka mtakuwa yatima, mtakuwa nini, lakini naweza kusema kwamba ni sehemu ambayo mimi sikuichukulia kama ni sehemu ya kufanya kazi, ila ni sehemu ambayo nilichukulia kama nyumbani. Na nimetengeneza timu ambayo inafanya kazi hata usiku wa manane.
Pole, usilie.
Kwa hiyo hata wakati nafanya maamuzi ya kuondoka Kings, ni maamuzi ambayo yalinichukua muda mrefu sana. Nilikuwa nawaza kwamba nikiondoka Kings nitaiachaje, mambo yataendaje, yatakuwa nini. Lakini mwisho wa siku nikajiambia kwamba mimi nimeshine nikiwa Kings FM. Natamani kuona watu wengine pia wakishine kupitia Kings FM. Natamani kuona watu wengine pia wakikua na wakipata opportunities nyingine kupitia Kings FM. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kucheza nyuma ya pazia ya Kings FM maisha yangu yote. Ilinichukua wakati mgumu sana hata kuzungumza na Deo. Namwambia kwamba naondoka. Mimi ndo nilikuwa naogopa kumwambia Deo. Lakini sidhani kama Deo alikuwa anaogopa kusikia taarifa kama hii, kwa sababu aliniambia nilijua. Na kwa jinsi ambavyo nakuona unakuwa nilijua. Lakini hata mpaka saa hizi tunavyoongea sijaweza kuongea na Dorothy. Yaani naogopa. Nimemtumia tu email, nimezungumza naye kwa simu, lakini bado natafuta maneno mazuri ya kuzungumza naye na nini. Sawa, amenijibu email kwamba sikutarajia itakuwa mapema kiasi hiki na amenipa blessings zote. Lakini bado mimi Dorothy alinilea kama mwanae, nimeishi naye kama mama. Hata pale Kings mkinizingua nilikuwa nakuja hapa Hillside kwake, tutakaa tutaongea, atanipa moyo, atafanyaje. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi bado Kings ni nyumbani, iko moyoni na it will always be home, na nitatembelea Kings mara nyingi sana.
Nyumbani. Yeah. Machozi ya furaha hayo. Yes, machozi ya furaha. Yeah.
Dunia inabadilika, tasnia pia nayo inabadilika. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali. Na swali moja tu hapa, unatuachaje?
Mimi siwaachi, naweza kusema siwaachi Kings. Sitakuwepo physically, lakini digitally nitakuwepo, na hata strategic plan ya 2025 nimeshiriki kuitengeneza na nitaendelea kuwa sehemu ya Kings FM. Sitakuwa labda title yangu kama manager, lakini bado mimi ni sehemu ya Kings kama consultant, ni sehemu ya Kings kama mlezi, ni sehemu ya Kings kama mentor. Kwa hiyo ukiniambia unatuachaje, unakuwa unanikosea. Mimi siko tayari kuiacha Kings.
Sawa.
Siiachi Kings.
Okay. Miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kujivunia kwako Imani ni swala la wewe umesafiri sana nje ya nchi. Yaani sasa hivi inawezekana watu wasihisi kwamba wewe unaweza ukawa ni Mtanzania, lakini ni Mtanzania. Lakini umepita katika vyombo vya habari na hivi sasa umerudi kutoka DW. Tunafahamu ni chombo cha habari kikubwa kabisa duniani. Kutangaza kwa idhaa 32 sio jambo dogo. Utofauti wa media za Tanzania na wenzetu, na hasa ukiangalia kwamba tunajua kwamba kwa namna yoyote ile kiteknolojia wako mbali. Lakini swala la pili kwenye hili, uchumi wa kwao ukoje? Kwa sababu kama ambavyo umesema vyombo vingi vya habari vinazungumza kuhusiana na masuala ya uchumi. Ndio maana hata hapa nchini iliundwa kamati kwa ajili ya kuchunguza, kutafuta na pengine itakuja na majibu mazuri kwenye haya mambo mawili, teknolojia pamoja na uchumi kwetu na huku ambako umepita yakoje?
Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba vyombo vyote vya habari, labda naweza kusema ama duniani, vyote vina struggle na swala la uchumi. Vyote, lakini tu tumetofautiana level. Ukitazama DW ni media ya serikali na inapokea ruzuku kama TBC ya hapa. Kwa hiyo huenda wao hawa struggle sana, ya?
Lakini ukija kwenye hizi private owned media houses, nadhani struggle ni ile ile. Lakini changamoto ni kwamba naweza kusema tunachokikosa ni strategy katika kuendesha vyombo vyetu vya habari. Media owners wengi hawana taaluma ya uandishi wa habari, na baadhi wanafungua tu media kwa sababu anataka kuonekana ana media ama kuna ajenda zake fulani anataka kupush, lakini huwezi kupush ajenda bila kulipa wafanyakazi, bila kulipa waandishi na vitu kama hivyo. Kwa nadhani jambo la kwanza ambapo tunafeli, tulizungumza hapa awali Mfaume, kwamba sisi sehemu ya kwanza ambayo tuliwin mpaka sasa hivi Kings, masuala ya mishahara sio shida zetu, ni kutengeneza plani nzuri ya kiuchumi, kwamba tunaendaje, tunaenda vipi, na kila mmoja aielewe ile plan. Unajua ni ngumu sana kutembea kwenye njia ambayo hujui mwisho wake ni upi, ama ambayo hujui unaenda wapi. Lakini kwa mfano kama sisi Kings, strategic plan yetu inajulikana, kila mmoja anaifahamu. Sio kwamba tumefanikiwa kwa 100%, lakini naweza kusema tumepiga hatua na huenda miaka 3 ijayo tutakuwa mbali zaidi, ya. Ukiacha swala la kukosa strategy, nadhani pia tunakosa kitu kinaitwa business plan ama business model. Yani kama ni media ya biashara, biashara inaenda inakuwaje, return yake inakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu vya msingi, lakini pia vyombo vingi vya habari hatuna mifumo mizuri hata kwenye mambo ya mikataba. Unakuta mtu anafanya kazi miaka 10, miaka 15 anajitolea. Hata kwenye kujitolea ukienda kwenye nchi za wenzetu, hata kama mtu una volunteer, unakuwa na mkataba na umeshaambiwa utalipwa nini na inakuwaje. Lakini sisi kwa sababu unasema nitapata platform yeah? Ni kauli ambazo tumezizoea na nadhani ni kauli ambazo hazina afya, kwa sababu mtu umesoma, unajiamini na vitu vingine. Lakini sehemu nyingine mimi huwa sipendi kucomment tu kwa kufanya hivi, huwa napenda pia kucomment kwa kufanya hivi. Sisi wenyewe waandishi tunakosea, hatujui tunataka nini. Tunaamini kwamba mimi nikishakuwa maarufu inatosha, ama nataka kuwa kama mwandishi fulani, lakini haujui yeye kwa nini yuko pale, amefikaje, na wewe pia unafikaje. Kwa hiyo nadhani waandishi wa nyumbani hapa Tanzania tunakosa specialization. Ukienda nchi za wenzetu unavyosalimiana tu na mwandishi anakwambia mimi ni mwandishi wa uchumi ama mimi naandika habari za siasa. Lakini ukija nyumbani anakwambia mimi ni mwandishi, mtangazaji, nafanya voice over, nafanya mambo ya kijamii, naandika mambo, yani tuna kasiasa fulani, naandika mambo ya kijamii na vitu kama hivyo. Yani mtu anashindwa kuplace wapi. Mimi watu wengi Dora wananiuliza kwamba mbona unakuwa haraka?
Inawezekana okay.
Sio tu nakuwa haraka kwa bahati mbaya, ni kwa sababu najua nataka nini. Mimi mtu ukisikia Imani ukitoa umeneja wa Kings, mtu cha kwanza atasema yule anayefanya mambo ya digital. Mwingine atakwambia diwi, ni kwa sababu nimejiposition, najua nataka nini na uandishi wangu nimejispecialize. Niko sehemu hii, nitafanya sehemu. Na ukifanya career tracking utaona vitu vyangu vyote ambavyo nafanya mpaka sasa hivi nimeshafika kwenye level ya kufundisha waandishi wengine. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu I know my purpose. Kwa nadhani this is the lesson ambayo waandishi wengi wangeweza kuichukua.
Unafikiri tumetafsiri vibaya neno multipurpose?
Naweza kusema ndio, kwa sababu tumelitafsiri vibaya in a way that mtu unataka kuwa kiraka bila kujua purpose yako ni nini. Yeah, unaweza, mimi mwenyewe natangaza, ni voice over pia, naandika habari, ni multipurpose, na edit kidogo, si ndio? Lakini na edit nini? Hiyo ndo swali. Hiyo ndo nadhani point ya msingi. Sio tu unakuwa kiraka, unakuwa kiraka wa namna gani? Nadhani ni swali ambalo ni la muhimu sana kujiuliza, ya? Natangaza. Sofia anafanya tuzungumze ukatili. Unatangaza. Nategemea kukuona kwamba unatangaza mambo ambayo wewe umejispecialize. Nafanya voice over ni kwenye hayo mambo ambayo wewe umespecialize. Kwa hiyo ya kuwa kiraka, kuwa multipurpose, lakini mi mara nyingi wanasema kwamba hakikisha kuna kitu ambacho kinakutambulisha. Kinakutambulisha wewe kama nani, unafanya nini. Katika hiyo hiyo kitu ambacho umespecialize, kuna voice over, kuna kupiga picha, kuna kutangaza, kuna mambo ya kijamii umo umo ambayo wote tunayaita. Kwa hiyo nadhani hiyo special multipurpose pia, fanya multipurpose, lakini multipurpose ambayo ina chain. Yeah.
Hivi ikitokea mtu ame copy kitu cha kwako ambacho umekianzisha, huwa inakuathiri namna gani? Na hapa natolea mfano kitu ambacho kilitokea kwenye Kings Love Gala ya mwaka huu 2024, ambapo wakati tumetangaza kwamba tutafanya hivi, tutafanya vile, tutaenda huko, na wengine wakaja wakapita kwenye njia ambazo tunataka kupita sisi. Hii huwa inakuathiri kiasi gani? Na huwa unafanyaje sasa usichukulie sasa hiyo ni ya kwako binafsi, ukachukulia kama ni changamoto za kazi?
Kiukweli naweza kusema ukitoa ile ya watu kuresign, hii ni moja ya moment ngumu sana ambayo nime experience nikiwa Kings. Wakati inatokea issue kwa mfano ya Kings Love Gala, yani creative team ya Kings FM ilizizima. Nakumbuka tuliitana ofisini pale, alafu wote tukawa tunaangaliana tunafanyaje, tunaendaje, lakini baadaye tulikaa tukatulia. Kila mtu anakuja na idea, tufanye nini, tufanye hivi, tufanye. Yaani nakumbuka tuligombana baadaye, yani si wenyewe kwa wenyewe tunaanza, yani hatuelewani, wewe na Mfaume wote mpo kwenye hiyo timu, nadhani mnakumbuka kilichotokea. Lakini baadaye nilikaa nikajiambia kwamba ndio hakuna kipya chini ya jua kama watu ambavyo wanasema, lakini huwezi ukasema hakuna kipya chini ya jua, mtu umechukua idea ya mtu kama ilivyo na unaenda exactly at the place ambayo mtu amepanga kwenda. Tuligombana sana na wale watu wa tuligombana sana. Si mimi niliwapigia, yani nilikuwa kama kiukweli nilikuwa nimepanic. Nikasema sisi hatuna issue, kama mlitaka kuiendeleza hii idea mngechagua basi hata siku nyingine ama mngeifanya kwa mtindo mwingine. Alafu ukiangalia huku na wao ndo wanaposti tuko kwenye hii redio na nini na nini. Yani kiukweli ni moment ambayo kwanza mimi nilikuwa ndo natarajia kuondoka kwa miezi 6 Kings. Nimeshajihakikishia kwamba saa hizi plan ya Kings Love Gala imetiki, tumezindua. Yani najua tu kwamba hapa nakaa tu naangalia wanangu wanafanya nini. Alafu ndo unakutana pale Instagram kuna sijui kamrudishe sijui vitu gani. Yani kiukweli ni moment ambayo ilikuwa mbaya kwangu, lakini ni moment ambayo ilinisaidia kukua. Ilinisaidia sana kukua, na katika ile process nilijifunza vitu vingi sana kwamba kwenye hii industry kuna kuibiwa idea, kuna kurudi ukaanza upya, yani unafanya U-turn ambayo unaenda kuanzisha kitu kingine ambacho hujui unakianzaje. Lakini nadhani ilikuwa ni faida kwetu kwa namna moja ama nyingine. Kwanza watu walitutambua, walijua idea imetoka wapi, hiyo sina doubt yoyote. Lakini pia nilifurahi kuona ile event ilibuma sana ya ndugu zetu wengine ambao walifanya mpaka ikaonekana kama wameenda kufanya matambiko na nini, kwa sababu walitaka kupita kwenye roadmap yetu, lakini ile roadmap iliwashinda. Lakini sisi kuja kufanya ile U-turn again ilitusaidia. Kwanza tulienda kupata audience mpya Njombe, lakini pia tuliiongezea sana value Kings Love Gala. Tuliongezea value kubwa sana. Nakumbuka mimi siku ile sikulala, kila muda napiga video call, jamani mko wapi, mnaendeleaje? Yani niko na vibe huku na huku na wapi, na watu walifurahia sana. Lakini so ni moment ambayo tuliingia kwenye extra cost nyingine, lakini at the same time ilitakiwa tuihakikishie audience yetu ukubwa wetu kwamba Kings hatushindwi na jambo. Na kweli katika hilo tulifanikiwa kwamba hatushindwi, sisi ni wafalme wa nyanda za juu kusini and tunataka kudhihirisha ule ufalme wetu bado. Kwa hiyo creative team walifanya kazi kubwa sana, lakini kurudi tena kwa staff kuanza kuwarudisha, kwa sababu watu walikuwa wamepanic, tunafanyaje hii event ndo tunaahirisha na nini. Kwa hiyo ilibidi pale watu tuvae mabomu kiukubwa zaidi jamani sasa, na watu walikuwa tayari wamevaa mabomu kwa vita, yani tushambulie na nini. Kwa kwanza tukaambizana sisi wenyewe ndani, jamani, tusiweke hii kitu kama vita, tuichukulie kama changamoto. Tukiingia kwenye vita sisi tuta lose focus. Mwisho wa siku sisi tunatakiwa tusimame, tutengeneze strategy yetu mpya. Kwa mimi nikajivika mabomu, nikasema kwamba sasa timu yangu nyinyi tupambane na event, tumeshatengeneza strategy mpya, tufuate ramani yetu, afu vita niachieni mimi. Nakumbuka mkanipa jina la waziri wa vita. Kwa vita nikaibeba mimi. Niko nje, lakini nakumbuka tukaingia kwenye magrupu ya Makambako nini, na naweza kusema kwa kweli nitumie hii moment kuwashukuru sana wale vijana wa watoto wa Makambako. Walitusaidia sana kufanya awareness kwamba hii idea imetoka Kings. Na Kings sasa hizi wamebadilisha upepo, hawaendi tena wanaenda Matema.
Vita ilikuwa kubwa, ikaonekana kama tumewakodi, lakini hatukuwakodi wale vijana. Na mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na Adrian nilivyorudi Njombe safari hii. Seba mpaka leo hii tunavyozungumza sijakutana nao. Ni watu tu ambao wanaipenda Kings, wana big love na naweza kusema ni royal fans, wakalibeba lile jambo kama la kwao. Unaona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba ile ni moment ambayo ilitufanya sisi tukue zaidi, lakini tulijifunza sana kupitia kwenye process na nini, na maswali yalikuwa mengi. Redio yenyewe imefanya hivi na hivi, yani ilikuwa vita. Kwa upande ule upande wa pili tukawaachia sisi vita ya kutuchafua, tukawaachia wao, lakini sisi tunapita kwenye roadmap yetu sisi ambayo hatutoki kwenye focus. Mwisho wa siku wakajikuta wamefocus sana na kuishambulia Kings, wakasahau event yao mpaka ikabuma. Umeona eh? Na ninaamini ile limekuwa pia somo kwao na hawatarudia kufanya ujinga kama ule. Ninaamini hivyo, hawatarudia tena. Lakini pia mimi nawaambia kwamba sisi ni shule, ni chuo cha media hapa Nyanda za Juu Kusini. Waendelee kujifunza. Wakiiba idea, hata wasiposema, sisi tukiona wameiba tutawaambia mmeiba. Semeni kwamba hii idea mmechukua, mmefanyaje na vitu kama hivyo. Hakuna jipya chini ya jua. Mimi nitawapa mfano. Wakati tunaanza sisi event ya Cup, mimi nilifanya mentorship pale EFM. Na hii idea mimi nimeichukua EFM. Wao wanaita cup la sikukuu. Wao wanafanya hivyo. Lakini hatukuiba tu idea kichwa kichwa, tuliibadilisha, tuliiongezea spice, hatukuita jina moja, hatukwenda kuifanya Dar es Salaam. Unaona, na wao hawakupandisha sukari wala nini, kwanza waliniona mimi mtoto wa nyumbani. Lakini pia walifurahia kwamba masomo alokuja kuyapata hapa kwa miezi 6 ameanza kuya approve. Nyinyi mtakuwa mashahidi walivyokuja kufanya mziki mnene, sisi ndo tuliwa host. Kwa hiyo hatukutengeneza uadui, tulitengeneza partnership, ya. Kwa hiyo sio mbaya kuchukua idea ya mtu, lakini huwezi kuchukua, yani una copy na kupaste mpaka tarehe. Kiukweli sisi ndo ambacho kilitupa mfadhaiko. Sio wao kuchukua idea, sisi tulikuwa okay na wao kuchukua idea, lakini huwezi kuchukua idea same day, same place, same theme na kila kitu. Hiyo ndo ilikuwa mbaya sana. Nadhani kwanza ni kuondoa ile ego. Waandishi wengi tunaamini kwamba ukishakuwa na followers 100,000 unaweza kuongea chochote. Nadhani saizi tuko kwenye era ambayo tunahitaji waandishi wenye subira sana katika kuandika, katika kufikisha ujumbe na vitu vingine, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anaweza kufanya kazi ambayo mwandishi anaifanya. Anaweza kupiga picha, anaweza akaandika kutokana na uharaka wa kusambaa taarifa. Kwa hiyo nadhani moja ya sifa kubwa sana mwandishi sasa hivi anatakiwa kuwa nayo ni ku slow down, kuhakikisha kwamba ukipata story unaiandikaje na unaijia vipi kwenye jamii. Na ni rahisi sana sasa hivi kusambaza habari za uongo kama mwandishi, kama umeikimbilia. Nimeona juzi Boni Mwaitege amefariki, hata TRT media kubwa kabisa waliingia kwenye huo mkenge bila kuverify. Kwa nadhani ni time ambayo mwandishi unatakiwa uwe na subira sana, lakini pia ukiacha issue ya multipurpose, nadhani ni muhimu sana kujua wewe ni mwandishi wa habari wa aina gani, kwa sababu nitawaambia ukweli, tasnia yetu haitabiliki. Huwezi kuamka leo kesho hujui, kwa sababu sio kwamba haitabiliki inakufa, lakini inakuwa kila siku. Kwa hiyo nadhani ili uwe mwandishi bora ni vizuri pia kuwaza nje ya newsroom, unakuwa nani? Unaweza kuwa kama tulivyosema, media nyingi zina struggle kwenye issue ya uchumi. Kwa wewe kama wewe unajikwamua vipi? Utatoka Kings utaenda media nyingine, struggle ni ile ile. Utatoka hapa utaenda kule, it's the same experience. Wewe kama wewe unaitumiaje brand ya ofisi ambayo unaifanyia kazi kujiimarisha pia wewe mwenyewe kiuchumi? Unawezaje kuwa expert? Naweza kusema sasa hivi tuko kwenye moment ambayo mwandishi hauuzi sauti, unauza personality yako, unawaza nini, unafikiriaje, ability yako ya kureason na vitu kama hivyo. Kwa naweza kusema specialization pia is a key. Mtu akisikia Imani anajua kabisa huyu ni mwandishi wa habari wa aina gani, mlengo wake ni upi, na kuna maeneo hawezi kukualika. Kuna waandishi ambao yeye kila sehemu yupo, kila mahali yeye yupo, mpaka sasa baadaye unaanza kuonekana kama kanjanja ama tapeli. Lakini ukisimama kwenye sehemu moja watu wanakuamini, unapata the right people, unapata stakeholder ambao wanafanya kitu kama cha kwako. Kwa mwisho wa siku unaweza ukajikuta unafanya nje ya uandishi wa habari na una impact jamii kwa Kwa upana wake mkubwa zaidi. Mimi am very proud of myself kwamba sasa hivi si impact jamii peke yake, na impact hata industry pia. Kwa maana kwamba nafundisha hata waandishi wenzangu ambao wanaweza kuandika habari kwa usahihi na wakailisha jamii taarifa sahihi na ambazo ziko kwa kina kiasi kwamba waka impact idadi kubwa pia ya watu. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kujiposition na unajua unafanya nini na ujielimishe. Naweza kusema Kings nimekutana na unique team. Sijakutana na mtangazaji ambaye ana copy kabisa, copy na kupaste kutoka kwa mtu kwa 100%. Tu tumekuwa na wale watu ambaye labda anakopi sauti kidogo, lakini nadhani tumekuwa na timu ambayo tulikuwa tayari kujifunza kwa pamoja. Kwa hiyo hata kama mimi sijaona, unakuta mtu mwingine ameona. Kwenye vikao tunaambizana, bwana wewe mbona kama unamkopi mtu fulani, hebu jitafute uwe wewe peke yako. Nadhani mtu ambaye nimeweza kumbadilisha kwa kiwango kwa 100% labda ni Sofia. Mimi nilimkuta yeye anafanya michezo lakini sasa hizi amekuwa champion wa masuala ya ukatili na nini. Mara ya kwanza alikuwa anaongea, sidhani kama alikuwa anamkopi mtu, lakini alikuwa ana sound sijui kama namna gani, mpaka tukawa tunamtania, yani kama sijui mtoto kama sijui vipi. Tukajitahidi kumhakikisha kwamba ana project sauti yake vizuri na anauvaa ule uhusika wa masuala ya ukatili, na nadhani saa hizi she's very good at what she's doing. And mimi personally najivunia sana nikimwona yeye nafurahi. Amefanya hicho kipindi kwa mwaka mmoja, nadhani saa hizi tayari ana tuzo 2 na bado tayari hapa Njombe watu saa hizi wanamtafuta yeye. Na copy and paste nadhani hasara zake ni kubwa. Kwanza haikutambulishi wewe, mtu anamuona mtu mwingine, kwa hiyo huwezi kuwa na ile unique feature. Kwa hiyo na kuna hasara sana ukiwa unamtazama mtu tunasema ni vizuri kuwa na role model, lakini usifanye kama yeye, jiboreshe, jifunze kutoka kwake alafu jiboreshe. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wewe ni version ya mtu mwingine, sio wewe tena, kiasi kwamba tunashindwa kujua wewe ni nani na labda unafanya nini kwenye hii industry. Kwa hiyo nadhani watangazaji wengi wa Kings ukiwasikiliza unajua kabisa huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kuna mara kadhaa nimepita mtaani unakuta mtu anasema amemsikia tu mtangazaji anasema huyo Mfaume, huyo Dora, huyo mtu fulani. Kwa hiyo nadhani Kings ina watangazaji ambao wako unique sana, na mtu akija ambaye hayuko unique, timu itamshape. Sio mimi peke yangu, timu ilikuwa inamshape, kwa sababu hata mimi timu imenishape kwenye trending. Maisha ya Ulaya sio simple, naweza kusema. Ndio maana watu wanafanya sana kazi na watu wanathamini muda, wanathamini muda, wanathamini na kazi. Lakini ambacho naweza kusema ambacho ni kitu kizuri ni maisha ambayo yako kwenye system, yako kwenye mfumo. Kule hata umeme ukitaka kukatika lazima mtapewa taarifa. Sijui kuna kitu fulani treni imechelewa, mtaambiwa na mtaombwa radhi. Tofauti na hapa, konda anaweza kusimamisha daladala hata nusu saa na asiwaambie kwa nini daladala imesimama, kwa sababu wanajua watu wanakwenda, maisha yako yani yapo kwenye mfumo na kila kitu. Halafu watu wako advanced, wamejifunza sana. Mtu ameshafunzwa namna ya kudai haki yake katika umri mdogo sana. Kwa hiyo hata leo ukimuuzia bando la wiki likaisha ndani ya siku 3, utaenda kujibia mahakamani. Ukinunua bando la mwezi litakaa kweli mwezi mzima. Kwa hiyo naweza kusema ni maisha ambayo yako kwenye system sana, lakini utofauti wake na huku nyumbani, nadhani huku sisi tuna ile social life. Yaani tuna yale maisha ya kiujamaa ambayo nadhani ndio maana hata watu wengi wa Ulaya wakija huku wanatamani kubaki huku kwa sababu hawapati ile component. Huku watu wako very welcoming. Naweza kwenda kwa Mfaume anytime, oya nimekuja kula leo sina nini. Lakini Ulaya unaweza kufa njaa, hujaonana hata na jirani. Kwa sababu kule ni wewe, ni wewe na wewe na nyumbani kwako na vitu kama hivyo. Ukitaka kwenda kwa mtu lazima upige simu, sijui hata saluni uweke appointment, yaani kila kitu kiko kwenye system ambayo nadhani kwetu sisi ni ngumu. Lakini kusema kwamba maisha ni rahisi, sikubaliani na hilo, kwa sababu lazima ufanye kazi, lazima upate pesa ili uweze kuendesha maisha. Nadhani kule kwa sababu ajira zimekuwa specified na huwezi tu kwenda kwamba hujui unaenda kufanya kazi wapi. Kule hata ukitaka kuja kugongelea hivi msumali unapiga simu kwenye kampuni kuletee watu. Sio kama huku unampigia simu fundi Mangi njoo nirekebishie geti hapa. Ni process. Kwa naweza kusema kwamba ni mfumo ambao kwamba Hata kama kazi ambayo huko unaiona sio rasmi, kule imerasimishwa. Lakini sio kwamba unalipwa pesa nyingi hiyo sana, ila ni kwamba una uhakika hautadhulumiwa, utalipwa pesa yako kwa wakati. Yani hata ile ajira ambayo unaiona sio rasmi kule imerasimishwa na iko valued. Hata kama unaosha vyombo mgahawani, mtu hawezi tu kuja akakwambia, atakuheshimu kwa sababu bado ni kazi rasmi. Hata kama sijui unafagia, unalea watoto, unafanya nini, bado ni kazi ambayo yani kule kila kazi ina thamani. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana sana, kwa sababu nadhani hiki ndio kipindi ambacho labda nimekaa muda mrefu nje ya Tanzania. Misimu mingine tunaenda labda wiki moja mbili, na unakuwa tayari uko kwenye special program, unakutana na watu na nini, lakini ilikuwa lazima urudi nyumbani ufanyaje. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana sana, manake ile sasa nikifika nyumbani lazima nianze kutafuta watu niwapigie simu, tuongee, tupige story, at least nitoe ile trauma. Na babu yangu Kitojo aliniambia saizi nyinyi mna afadhali, hata unaweza ukaingia Instagram, ukaingia YouTube. Sisi enzi zetu hata hiyo kuwasiliana na mtu mpaka utume barua. Yaani ukifika nyumbani depression inakutafuna inakutafuna kweli, uko peke yako. Kwa hiyo kiukweli iliniwea ngumu sana sana. Naweza nikajitahidi labda uende baa ukafanye nini. Huku nyumbani ukienda baa unaweza ukakutana tu na mwana, oya Mfaume vipi, mkapiga story nini, ukatoa ya moyoni hivyo. Lakini kule unaweza ukakaa baa hata masaa 3 hujazungumza na mtu. Kwa hiyo kiukweli ilinipa shida kutokana na lifestyle ambayo nimeizoea, lakini ilikuwa pia ni sehemu ya kujifunza na kupata experience kwamba kule watu they mean business. Kuna watu ambao wanazungumza Kiingereza ambao unaweza kuzungumza nao, lakini njia pekee ambayo mimi nimeitumia kwa sababu nime experience hiyo language barrier sio tu Ujerumani na China pia, ni kujua basics. Kwa mfano ukienda dukani ukijua China negotiation ipo sana, Ujerumani sijaona mambo yanipunguzie kule, hamna. Bei ikiwa pale iko pale, lakini China mambo ya negotiation yapo sana. Kwa hiyo ni kujua zile basics. Lakini pia kwa sehemu ambazo ukienda kabisa hujui, kuna baadhi ya ofisi unafika wanazungumza Kijerumani tu, anakuambia labda naweza kukuitia mfanyakazi mwenzangu anaweza kuzungumza Kiingereza, anaenda kukuitia. Kama hakuna option kabisa, hapo Google Translate lazima ifanye kazi. Kwa hiyo utaandika wewe kwa Kiingereza, ata translate, atakuonesha, na wewe utaandika, utampa, then basi utapata unachokitaka. China imeendelea zaidi, wenzetu wana apps zao ambazo as you speak an app ambayo ina translate hapo hapo, yani simultaneously. Lakini kwa Ujerumani nimeona hiyo kwamba anaweza akakuitia mtu ambaye anajua Kiingereza, ikishindikana kabisa mtaandika, mtatumia hiyo Google Translate. Yeah, kusema kweli nchi za wenzetu mambo ya cash ni hakuna. Yani utake, sio kwamba hakuna, yapo kwa ajili ya ile emergency kwamba kuna wageni wamefika na nini, mtahitaji hiyo, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni mambo tu ya card ama kulipia kwa kutumia application, kuscan na vitu kama hivyo kwenye huduma nyingi nyingi sana. Na kuna baadhi ya maduka ukienda wamekuandikia kabisa we are cashless, hawapokei kabisa cash kabisa baadhi ya maduka.